E bwana, hii ni J-Max. Picha linaanzia ndani, kuna wanandoa wako hapa, alafu mtoto anajiandaa kwenda shule. Mama ikabidi amwambie, hebu Aisha basi uende shule. Binti akasema hapana, leo siendi. Mama akauliza kwa nini? Dada akasema ndiyo, leo siendi shule, najisikia vibaya, kwa hivyo naenda ndani kupumzika. Bwana, mama akashangaa sana, anajiuliza kwa nini huyu binti amekuwa hivi, yaani anatujibu sisi wazazi wake kama vile watoto. Baba akasema sikia, mimi naenda kazini, hii kesi utaimaliza wewe mwenyewe. Basi baadaye mama ikabidi aingie katika chumba cha binti wala waongee naye. Je, ana shida gani? Anagonga mlango, anaambia mwanangu, hebu nisikilize, nahitaji kuongea na wewe. Binti anasema hapana, sitaki kuongea na mtu yeyote, naomba uniache niweze kupumzika. Bwana, hii ni hatari. Usiku huu hapa baba amerudi, wako anakula pamoja chakula hapa, binti naye yuko pembeni, lakini wakati anakula mama anaona chakula ni kizuri tu, lakini alipoonja binti akaona chakula ni kibaya, alafu kina chumvi nyingi, akakasirika na ukimwaga. Mama anashangaa, jamaa anauliza kuna nini? Asema hiki chakula kina chumvi nyingi, kwa nini mama ameniwekea vitu kama hivi? Ina maana anipendi, si ndio? Dogo akanyanyuka akatupa kile kitu pembeni. Ni tabia mbovu kweli kweli ambazo amezionyesha huyu binti. Wazazi wanajiuliza huyu binti amepatwa na kitu gani? Mbona anakuwa kama hivi? Lakini baadaye mama yuko zake chumbani anawaza sana, hizi tabia za mtoto tutawezaje kuzibadilisha? Baadaye mchizi anafika, anamuuliza sikia, hii inaonekana sio kawaida, huyu mtu anahitaji matibabu. Mama anasema ndiyo, ikiwezekana tumpeleke kijijini. Mchizi anasema kijijini kufanyaje? Mama anasema kijijini pengine kule kuna dawa za mitishamba tutaweza tukampatia, hii sio kawaida. Akasema huyu anatakiwa tumpeleke kwa mwanasaikolojia, pengine kichwa chake na matatizo, haiwezekani akawa anakasirika hivi. Akasema mimi nilishakwambia huyo mtoto anatakiwa aende kijijini. Akasema siwezi nikampeleka kijijini. Basi walikuwa wanagubishana kweli kweli kati ya wanandoa wawili. Baadaye mama yuko zake jikoni, mtoto anakuja hapa. Alipofika akaambia, hebu njoo kwanza nikumbatie binti yangu, hebu niambie vipi, umeshapumzika? Binti anasema ndiyo, lakini mama, hebu naona nikuulize kwanza kitu kimoja, eti mimi ni mzuri? Na ukiwa mzuri unajijuaje? Mama akasema wewe ni binti mzuri sana. Akasema hapana, mbona rafiki yangu ni mzuri kuliko mimi, alafu anamsifia yeye, alafu mimi hawanisifii. Akasema wewe rafiki yako ambaye unasoma naye? Dada akasema ndiyo. Akasema jamani, wewe ni binti mzuri. Dada akasema hapana, mimi najiona ni mbaya sana, mbona sisifiwi ninapokuwa shuleni? Mama akawa anajiuliza sana, hii tabia ya kuanza kutambua uzuri huyu binti ameitoa wapi? Binti kaingia ndani amekasirika sana, yaani inasemekana shuleni yeye hasifiwi, alafu na rafiki yake mrembo anasifiwa sana. Anajiuliza uzuri ukoje, mbona mimi sio mzuri? Basi anakasirika kweli kweli, lakini hii inaonekana hayuko sawa kabisa. Mama anasikia kelele, ikabidi akimbia haraka na kufika hapa ndani. Dada yuko anaugulia. Baadaye ikabidi amfuate mume wake, akamwambia umeona, mimi nilikwambia huyu mtoto anahitajika apate matibabu. Sasa kwa nini kila siku wewe unazungusha? Akamwambia sikia, matibabu ni kumpeleka hospitali, lakini sio kwenda kumpeleka kijijini eti akatibiwe kwa waganga wa kienyeji. Akasema sawa, lakini ni tatizo, tumeshawahi kwenda hospitali tukaambia hamna shida. Akasema shida ipo, lazima tufanye kile ambacho kinahitajika. Mama anagomba kweli kweli, ataka binti yake apeleke kijijini walau aende kupatiwa matibabu, maana hapa mjini imeshindikana. Kwa nini mtoto anakuwa na akili kama ile? Basi leo ni siku nyingine. Hapa ndani kuna mgeni amekuja. Huyu mgeni ni mama yake huyu dada anaitwa Lucy. Amemkaribisha kwa bashasha sana. Anauliza, hebu niambie mume wako yupo na mtoto yuko wapi? Kasema mtoto yani amekuwa ni kichaa kweli kweli, atujibu vibaya. Mama anasema unasemaje? Dada anasema ndio, atujibu vibaya kweli kweli. Akasema basi kutakuwa kuna shida. Hebu niambie shida gani? Akasema hata mimi sielewi, nataka tumpeleke kijijini lakini babake amekataa. Akasema kijijini sio jambo zuri, pengine yawezekana kuna tabia ambazo nyinyi mnafanya na ndio maana mtoto anawadharau. Kidogo bwana binti anakuja hapa. Huyu dada anaitwa Jadena. Alipofika hapa hata kumsalimia bibi yake hajamsalimia, anampita anaondoka. Mama anashangaa, asema ina maana binti ndio amebadilika na kuwa namna hivi, inakuwaje tabia zake zimekuwa mbovu? Baadaye ikabidi aitishe kikao hapa, kuna mtoto wake pembeni, kuna mkwe wake. Basi bwana dada Lucy anataka kuongea, mama akamnyamazisha, akamwambia sikilizeni niwaambie, unajua humu ndani mnawezekana mnaishi katika misingi ambayo ni mibaya na ndio maana huyu mtoto amebadilika. Boy anasema hapana, huyu binti yawezekana labda mama yake ndio amebadilisha. Akasema sawa, hakuna muda wa kulaumiana tena, mimi ninachohitaji mtoto aweze kupata matibabu. Dogo akasema sawa, lakini mimi ninachohitaji tutafute mwanasaikolojia ili mradi tuweze kumpeleka huyu binti aweze kupata matibabu.
na sio kumpeleka kijijini. Alafu akisimama, mama akawa anashangaa sana, asema umeona jinsi ambavyo mume wako ananidharau, yaani niko hapa naongea, alafu mwisho wa siku anayesimama. Mimi nilikwambia huyu sio mwanamume tangia mwanzoni, umeona sasa umeolewa na mtu ambaye sio sahihi. Wadada Lusa akawa anamtazama sana, lakini baadaye ikabidi aingie katika chumba cha mjukuu wake. Akaambia mjukuu wangu huko? Dada akasema ndio. Akasema sawa, hivi niambie, una rafiki hapo shuleni? Akasema ndio, shuleni niko na rafiki na ni mzuri kweli kweli. Akasema sawa, je, unampenda rafiki yako na mnaishi vizuri? Akasema ndio, lakini yeye anapenda tu kusifiwa muda wote, alafu mimi hawanisifie tu nasema ni mbaya. Akasema hapana, wewe ni binti mzuri sana, tena unavutia kweli kweli, yaani hata usio unawaza mabaya. Akasema mimi ni mbaya, basi naomba uondoke chumbani kwangu. Mama ikabidi aulize, ina maana niondoke? Binti akasema ndio, yaani hahitaji kuelewa au kupewa maneno mengi sana. Kifupi akamfukuza bibi yake chumbani. Lakini leo kuna mgeni amekuja hapa. Dada anauliza huyu ni nani? Mama anasema huyu ni mchungaji, lakini pia ni mtaalamu wa saikolojia, kwa hivyo ataweza kumsaidia sana mtoto wako. Chizi na ikabidi aseme, yani mimi ni mbobezi katika hayo maswala, hebu mleteni kwanza huyo binti niweze kumwombea. Basi binti akaletwa hapa, maombi yakawa yanafanyika. Chizi anapiga maombi kweli kweli, anamwombea ili mradi kama kuna mapepo katika kichwa hiki kiweze kuondoka na binti aweze kuwa na tabia nzuri. Sijui kama shida ni mapepo. Lakini baadaye binti akashika kisu akaambia, nyinyi mmeniletea mtu ajabu, si ndio? Sasa leo nitawachinja. Mama analalamika, asema zamani binti yangu, usije ukafanya hiko ambacho unahitaji kufanya. Akasema kama ni nyinyi basi nitajikata mimi mwenyewe. Bwana binti alijikata katika mkono wake na mwisho siku akaletwa hapa. Daktari anasema alikata katika mshipa, kwa hivyo damu nyingi imetoka sana. Tunatakiwa tuwe naye makini kwa sababu inaonekana kichwa chake hakiko sawa. Mama amechoka, kila mtu amechoka pale ndani. Kwa nini binti huyu anafanya maamuzi ya ajabu sana? Basi waliporudi naye jioni, mama aliweza kupeleka chakula katika chumba chake. Alipofika akamwambia chakula tayari. Binti akasema sijisikii kula. Akasema hapana, unatakiwa ule. Binti akasema hapana, nimesema beba iko chakula chako uondoke nacho, mbona unanilazimisha? Mimi sihitaji kula. Bwana mjibu kama vile mdogo wake, lakini ni mama yake mzazi. Huyu binti ana matatizo gani katika kichwa chake? Wacha tutafahamu. Lakini usiku huu bibi anaingia katika chumba cha binti, ni usiku wa manane, ananyata taratibu, pengine kuna kitu fulani hivi alikuwa amemletea. Ile kugeuka hapa, anashangaa binti yuko na babake katika chumba hiki. Kabidi aambie jamani, basi usiku mwema. Kwa nini ameingia kimya kimya na binti amefuata kitu gani? Asubuhi kulipokucha akaambia mimi naondoka. Dada nauliza unaondoka wapi sasa? Hatujamaliza matatizo humu ndani. Akasema hii nyumba yako inaonekana wewe na mume wako kuna shida, ndio maana huyu binti anabadilika. Kwa hivyo mimi hebu niache niondoke kwanza, maana nilichokiona jana sijaamini macho yangu. Kaona kitu gani? Ile picha ya mtoto na baba katika kitanda usiku wa manane, pengine aliitafsiri vibaya. Lakini leo binti amekuja hapa, asa mama anahitaji leo niende shule, yani nina hamu kweli kweli ya kusoma. Mama akamfuata akamuuliza, we ina maana kweli uko tayari? Dada akasema ndiyo, niko tayari kwenda shule. Akamwambia basi sawa, ngoja nikachukue funguo ya gari alafu nisubiri hapa. Binti akasema sawa, we nenda, mimi nitakusubiri hapa alafu tuondoke. Lakini usiku aliporudi mara baada ya pilika za shule, anapoingia ndani huyu binti kuna vitu fulani hivi vinamchanganya, yaani kama anapata stress hivi, anachanganyikiwa, anajikuna, kichwa chake inaonekana kina shida fulani. Lakini shida ni ipi? Leo baba anafika hapa, asema huyu mtoto ni mpumbavu kabisa, nimeitwa katika kamati ya shule ya kwamba amempiga rafiki yake anaitwa Rozi, tena akatumia jiwe, kwa hivyo amesimamishwa wiki moja. Mama ikabidi amuulize kwa nini umempiga Rozi? Akasema Rozi nimempiga kwa sababu yeye ni mzuri sana, yaani kwa uzuri wake kila mtu anamsifia, alafu mimi nashindwa kusifiwa, hii kwa nini? Mama akasema wewe una kichaa, hiyo ni tabia chafu mtoto wangu, kwa nini uwe na hasira ya namna hiyo? Yaani ni hatari. Mtoto alimpiga mtu kwa sababu tukasifiwa. Basi leo mchesi leo siko zake hapa ofisini. Alafu rafiki yake anakuja hapa anaambia kuna kikao. Jamaa anatafuta document fulani hivi aioni. Anasema kuna document muhimu sana ya kwenda kupresent kwa bosi. Akasema sasa itakuwaje? Muda umeisha na ndio saizi tunahitajika kwenye kikao. Bwana jioni aliporudi Mwamba ametulia zake hapa, anawaza kweli kweli, yawezekana kikao hakikwenda vizuri. Mwanamke anakuja hapa anamuuliza, hebu niambie kuna nini? Akisema kila kitu kimeenda ovyo. Akasema kivipi sasa? Akisema kuna dokumenti zimepotea, alafu hizo dokumenti ni za muhimu sana, kwa hivyo nimepewa wiki 2 tu niweze kuzitafuta, nje ya hapo nafukuzwa kazi. Bwana, taarifa mbaya. Walipoingia ndani ikabidi watafute kila kona, pengine yawezekana kuna sehemu ameiweka alafu yeye amesahau. Wakaingia moja kwa moja chumbani kwa binti. Binti yuko hapa anasoma zake kitabu. Walipofika ikabidi waanze kukagua kila sehemu, pengine document iko sehemu hii, maana document ni muhimu na asipoipata kazi anafukuzwa. Leo kufanikisha kuipata ile document. Anafika ofisini hapa, rafiki yake anafika hapa. Alipofika akamwambia, oya, barua hii hapa, bosi amekufukuza kazi, lakini hata usijali, unachotakiwa ni kuitafuta hii document iweze kupatikana, umenielewa? Ni hatari. Bwana mchiza akarudi nyumbani, mawazo yako mengi kweli kweli, anajifikiria kazi nimeshapoteza, maisha takuwaje? Dada anafika hapa, ikabidi amfariji tu, akamwambia sikiliza mume wangu nikwambie, unajua sawa kazi umepoteza, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Mchiza anauliza itakuwaje sawa? Hebu angalia maisha yangu yataanza kubadilika sasa, nitawezaje kumudu haya majukumu? Akamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Akasema hapana, siamini, yani niko vibaya sana kichwani. Lakini asubuhi dada akaingia tena katika kile chumba cha mtoto wake. Alipofika hapa akakuta chumba kichafu sana, basi ikabidi amtengenezee sawa, maana dogo mwenyewe haeleweki. Lakini katika ile kukagua kuna dokumenti anaiona hapa, akawa anajiuliza hii dokumenti ikoje, au ndio ile ambaye mume wangu alikuwa anatafuta? Basi akaanza kukagua dokumenti moja baada nyingine, akaja kugundua ya kwamba hiki ndio kitu ambacho kimemfukuzisha kazi mume wake. Ikabidi atoke. Dogo yuko hapa ya bwana mzee anamsema kweli kweli, asema hiki ambacho umekifanya kimesababisha nimepoteza kazi, wewe ni mpumbavu. Basi baba akaondoka, lakini binti yuko hapa na yeye tayari amesha paniki, kumbuka na matatizo ya akili. Basi aliposemwa akawa na galagala kweli kweli, anapiga kelele. Mama ikabidi akae pembeni yake hapa, walau amfariji, ambia umekosea, lakini usije ukafanya maamuzi ya ajabu. Jioni hii hapa wako anakula chakula lakini mtoto alipokuja mwamba ikabidi asimame, yani kamchukia mtoto wake, maana ndio sababu ya yeye kupoteza kazi. Basi dada alipofika hapa asa, mama, baba ananichukia sana, nitawezaje kuishi? Akamwambia kuishi utaishi vizuri tu, ila anatakiwa muombe msamaha. Akasema sawa, nimemwomba msamaha lakini hakuweza kunisamehe, je, nitafanyaje? Akamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Chizi yuko hapa ana mawazo sana juu ya yote ambayo yametokea, lakini huyu ni binti yake. Kuna nyakati nzuri ambazo walikuwa wanaenjoy pamoja, japokuwa leo wametofautiana, kasababisha hadi kazi amefukuzwa, lakini kuna nyakati walicheka, kuna nyakati walienjoy, kuna nyakati waliweza kutembea sehemu mbalimbali, wakawa wanajifunza vitu kama hivi. Hizi ni kumbukizi ambazo zinamfanya huyu baba aanze kufikiria tena kuweza kumsamehe binti yake pamoja na yote ambayo amefanya. Lakini ni ngumu, binti naye yuko ndani huku anajilaumu sana kutokana na kile ambacho amekifanya, lakini mbaya zaidi kuna kikopo cha sumu amekishika hapa. Inaonekana kabisa anataka kujiua kwa sababu tayari kashajiona ana hatia, alafu kumbuka akili yake haiko sawa. Mzee yuko hapa wakati anafikiria jinsi ya kumsamehe binti yake na kumkanya na kuweza kumbadilisha kidogo, anasikia kuna sauti inalita huko ndani, ikabidi akimbie kwenda kumwangalia mtoto wake. Je, amepatwa na nini huko ndani kwake? Alipofika hapa anagonga mlango, anaita binti, lakini binti hapokei wala kufungua mlango. Basi mama naye anafika hapa, wanagonga mlango, lakini maskini ya Mungu, binti alikunywa ile sumu na ameweza kulala hapa, yawezekana amezimia, bado hajakata moto kabisa. Basi wazazi wanafika hapa wakaona ile sumu, wakasema hii ni hatari, tunatakiwa tumpeleke hospitali haraka, tusije tukachelewa. Ndio hivyo ikabidi wamwaishe hospitali. Walipomleta hapa, daktari anafika, wanamuuliza tuambie hali yake ikoje, je, atapona? Akisema ndiyo, sumu aliyomeza ni kali sana, lakini haikuweza kusambaa, kwa hivyo kila kitu kitakuwa sawa, ila inahitajika mpate muda tu wa kuweza kumsubiria ili mradi mwili uweze kupata nguvu, na muwe naye makini sana, maana hata mwanzo niliwaambia. Bwana, hii ni hatari. Huyu binti kichwa chake kina shida, lakini sababu ni nini? Ikabidi Mzee amwambie mimi nimekusamehe, kwa hivyo kuanzia sasa kuwa na amani. Binti naye akasema sawa, na mimi naomba mnisamehe kwa sababu nimewapotezea muda na vitu vingi kama hivyo. Basi mama ikabidi awe karibu sana na mtoto wake, lakini leo ikabidi waende sasa kwa mtaalamu wa saikolojia. Mama anasema huyu binti ana matatizo, kichwa chake inaonekana aliweza kupata hitilafu ya ubongo hapo katika miaka yake ya nyuma. Kwa hivyo sasa hivi anapata zile stresi mara kwa mara, ana paniki na anatamani kujiua. Chiza bidii aulize kwani amepata na tukio gani? Maana miaka yote hiyo mimi sifahamu. Mama akasema mimi nafahamu nini ambacho kilitokea. Miaka 13 iliyopita huyu binti alikuwa anaishi na dada wa kazi. Sasa dada wa kazi aliwahi kumpiga na kitu kizito sana katika kichwa, kwa hivyo iliweza kutibu majeraha yake, lakini sikujua kama angeweza kupata tatizo kama hili, na sikuweza kukuambia mume wangu. Please sana naomba unisamehe. Bwana, hii ni ngumu. Chizi kabidi aulize, ina maana muda wote kwa nini haukuniambia? Dada sema nilikuwa nahofia pengine ningekuambia ningeharibu kila kitu. Kuna mchizi akasimama, ikabidi huyu mama aombe msamaha. Akamwambia jamani, tuko katika kutengeneza maisha ya mtoto, msije mkagombana tena. Basi yule binti aliitwa na yule mama mwanasaikolojia, akawa anampatia maongezi fulani hivi ya kuweza kujenga akili yake, na kuna dawa fulani hivi akawa amemwandikia. Jioni hii hapa mama yuko pembeni, akawa anasaidia kuweza kuhakikisha kwamba binti yake anapata tiba zile ambazo ameelekezwa, pengine anaweza akawa sawa. Shida kumbe ilikuwa ni mama. Hakuweza kusema. Leo anapanda kitandani hapa, mchizi bado amemkasirikia, akachukua mto wake na kusepa. Mama anajiuliza, nitawezaje kumwomba msamaha huyu mtu? Of course kosa amelifanya, haiwezekani mtoto akapata jeraha alafu usimwambie baba yake. Leo chizi anajiandaa, mama akaenda kupiga goti, akamwambia mume wangu, najua nimekosea, sasa nimekuja hapa kuomba msamaha, please, yaliyopita yameshapita, hebu tusameheane. Akasema sikiliza, hili kosa ambalo umenifanya ni kubwa kweli kweli, yaani kumbe hata mtoto wangu anaweza akafa alafu wewe usiniambie. Kwa nini umefanya pumbavu kama huu? Sina msamaha juu yako. Akatoka. Basi dada akawa anaomba kweli kweli, lakini leo binti na mama wako hapa wanakula chakula, alafu mchizi anakuja tena kafurahi kweli kweli, asema jamani, nina taarifa nzuri nataka niwapatie. Kabidi wasimame wakamkumbatia baba. Hebu tuambie taarifa ni ipi? Mchizi anasema nimepata kazi mpya na hivi najiandaa kwenda kuripoti. Ni furaha, lakini mchizi aliweza kumsamehe mke wake kwa sababu alijua kabisa hata kama singemsamehe mambo yameshapita. Na kwa bahati njema kabisa leo bibi anafika hapa na mtoto amemtambua bibi yake na akaenda kumkumbatia kwa furaha zote. Hii inamaanisha kwamba pengine binti huyu akili zake zimekaa sawa kutokana na msaada wa tiba ambazo amezipata na kisaikolojia kutoka kwa yule mama. Basi wakawa wanapiga maongezi fulani hivi, jioni wakaenda zao kula chakula, ni chakula cha kifamilia. Kwa sasa furaha imeweza kurejea kati ya mchezi Deus na mke wake Lucy. Alafu mwisho wa siku pembeni yuko mama hapa anatoa maneno mazuri sana kwa ajili yao. Bwana, hii movie inaisha hapa. Lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa utakuwa umelipata. Funzo la kwanza, tusije tukahukumu. Unaweza ukatoa hukumu moja kwa moja kwa kusema huyu mtu bwana tabia mbaya, huyu mtu ni mchafu, lakini kumbe huwezi ukajua nini kipo chini yake. Tumeona binti alikuwa na dharau sana, anawakemea wazazi wake, lakini kumbe alikuwa na tatizo la ubongo ambalo lilikuwa linahitaji apate tiba. Lakini funzo la pili, usiwe unamficha mume wako pindi ambapo mpo katika ndoa. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho naenda kuikamilisha, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.